Akaniambia yani hii nyumba sijui.
Kama utaweza.
Yani hapo ndo kitu cha kwanza nilipoanza kuogopa. Nitaweza kwa nini?
Mm.
Bosi ana mateso. Yani sisi watu weusi tunanyanyaswa sana.
Nanyanyaswa sana na Waarabu.
Na ndo hivyo ukishafika huku hauna cha kufanya, kwa sababu ukiangalia kwenye familia yako hakuna mtu mwenye pesa, umetoka kwenu umekuja huku kutafuta hela, umeshakata mkataba, na kule mkifika pasipoti mnanyang'anywa.
Mm. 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 Mhm. Na passport mna okay. Passport mnanyang'anywa. Yes, bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media popote pale ulipo, uhali gani na unaendeleaje? Siku ya leo tupo na mkasa wa dada ambaye alienda kufanya kazi Omani, au sio bwana? Alikutana na mambo mazito ambayo alikutana nayo huko kwenye falme za Kiarabu Omani. Sasa ilikuwaje kuwaje? Tupo naye live hapa kupitia Maks Media. Yale maswaiba ambayo alikutana nayo hadi kubahatika kurudi ni kwamba anasema kwamba Mwenyezi Mungu alimjalia tu kurudi, lakini yale ambayo aliyaona kule hatamani tena kurudi na kufanya kazi za ndani Omani. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe, lakini pia hii ni Maks Media. Dada, habari?
Salama, niko poa kabisa.
Uko poa kabisa? Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri kwa sasa.
Pole na maswaiba ambayo yamekukuta.
Nashukuru sana.
Okay. Sawa, tujitambulishe kwa majina yanayoitwa nani na ilikuwaje kwaje hadi tukapata michongo ya kwenda Oman kufanya kazi za ndani. Karibu.
Asante, naitwa Amina.
Ndio.
Nashukuru kwanza nimerudi nyumbani salama.
Mm.
Hicho ndo kitu cha kushukuru.
Okay.
Lakini
Mm.
kazi za nje ya nchi, yani tofauti na Tanzania, si kazi kabisa.
Mm. Mm. Especially za ndani.
Za ndani, yani za ndani ndo sio kazi.
Mm. Okay. Kwa nini unasema sio kazi wakati watu wanatoka huko wanakuja wanafanya mambo makubwa?
Kwa sijui labda sehemu tunatofautiana tofautiana, mabosi wanatofautiana, lakini kwa mabosi zangu mimi hapana.
Oh, mabosi. Okay. Mm. Uliwapata?
Niliwapata.
Okay.
Kweli nilipata bosi.
Mm. Kweli ulipata bosi?
Nilipata bosi.
Okay.
Nakumbuka nilikuwa nafanya kazi za ndani tu za kawaida, za hapa mjini.
Mm. Mm. Mm.
Nilivyokuwa nafanya kazi za hapa mjini, Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Okay.
Si unajua mishahara ya huku kwetu 100,000, yani imezidi sana ndo 100,000.
Mm. Mm. Oh, 50,000, 60.
50,000, 70,000 hivyo.
Mm.
Kwa mishahara midogo, asilimia kubwa wadada wengi wanaenda kufanya kazi kule kutokana na mishahara.
Mm. Mm. Mishahara.
Yani hela wapate pesa nyingi kwa wakati mmoja.
Mm. Okay.
Mimi nakumbuka rafiki yangu nimesoma naye kabisa darasa moja.
Mm. Mhm.
Yeye ndo alipataga connection ya kwenda kufanya kazi kule.
Okay.
Baada ya kwenda kufanya kazi, si unajua kazi zao kule za mikataba, na ukiwa ndani ya mkataba huruhusiwi kurudi nyumbani kabisa.
Mm. Mhm.
Yaani hata afe mzazi wako hauwezi kurudi.
Mm. Mm. Ukishaenda ukianza mkataba umeanza.
Ukianza mkataba umeanza, ukivunja mkataba basi wewe unalipishwa pesa.
No. Unalipishwa pesa. Oh.
Basi mimi nilikuwa nafanya kazi, rafiki yangu ameenda kufanya kazi, alikata mkataba miaka 3.
Ndio. Mm.
Alipomaliza shule tu akapata hiyo kazi, akakata mkataba miaka 3.
Mm. Okay.
Akakaa kweli miaka 3.
Mhm.
Kwa yeye niseme anamshukuru Mungu kwa sababu labda mabosi zake walikuwa wazuri mpaka ametamani na kurudi tena, akaongeza tena miaka 2.
Mm. Mm.
Basi aliporudi Bongo akanikuta mimi na kazi za ndani.
Mhm. Okay.
Tukakutana nyumbani sasa.
Mm.
Mimi niliaga huku naenda zangu nyumbani, naenda kusalimia.
Mm.
Unajua kazi zetu za Tanzania, raia safi kabisa.
Mm. Mm.
Huwezi kuruhusiwa ukisema naenda nyumbani kwetu, kwani umeiba?
Mhm.
Unaenda nyumbani nasalimia, ndipo nikakutana na rafiki yangu.
Mm. Okay.
Nikamwambia, vipi rafiki yangu, mbona mwenzangu kidogo maisha mazuri?
Mm.
Kwani siku hizi nasikia upo Oman, uko Oman nasikia mateso, manyanyaso, watu wananyanyasika.
Unamwambia rafiki yako.
Mbona wewe unarudi upo vizuri?
Mm. Mhm.
Akaniambia hapana, hakuna manyanyaso yoyote.
Mm.
Mimi mbona sehemu napokaa naishi vizuri na enjoy, yani ndo kama hivi maisha yangu ninavyoona kama hivi nimebadilika kwa kiasi kikubwa.
Mm.
Kwa sababu yeye amebadilisha kweli maisha mpaka wazazi wake.
Mm. Mm.
Amewajengea nyumba na anaenda anarudi.
Mm. Mhm.
Ndo kama hivyo akaniambia, na hapa kwenyewe mimi na kazi zangu mwezi mmoja narudi tena huko huko.
Mm. Mm.
Nikamwambia basi nifanyie mpango na mimi nije.
Mm.
Akasema kazi kule zipo nyingi tu, ngoja niongee na bosi wangu, kama vipi tufanye mpango naye tusafiri wote.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Nikamwambia sawa. Basi tukakaa, kamaliza ndani ya mwezi amekaa kwanza kabla kumaliza hiyo ndani ya mwezi mmoja, nilipomwambia tu na mimi nahitaji kazi, akampigia bosi wake kweli.
Mhm. Mm. Mm.
Bosi wake kuongea naye akasema mimi na rafiki yangu kama anaweza aje.
Mm. Mm.
Akaja akanipa jibu, nikamwambia lakini ningepata sehemu hiyo hiyo ingekuwa vizuri. Akasema hamna shida, huyu bosi wangu mimi ana roho nzuri, kwa hiyo nadhani hata marafiki zake watakuwa wapo vizuri.
Okay. Mm. Okay.
Nikamwambia sawa. Basi tukamaliza ule mwezi, tulipomaliza mwezi yakaanza maandalizi ya safari hatimaye na mimi nikakwea pipa kwa mara ya kwanza kabisa kabisa.
Mm. Kwa mara ya kwanza au ilikuwa mara ngapi? Umekwea pipa. Eh.
Nikajiona wafahari, tena nikajiona wafahari kubwa.
Mhm. Mm.
Tukafika, tukapokelewa.
Mm.
Mimi nikajua maisha ya kule labda kama ya Tanzania tu, mpo huru, mnatembea, lakini kumbe kule ukifika tu ndani ndo umo umo ndani, yani kila kitu nakimaliza ndani.
Mhm. Mm. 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 Ndani
Yani hata ukiumwa wewe anaitwa dokta, unahudumiwa pale.
hamna kutoka.
Mtanzania hatoki mule ndani. Hauwezi kutoka.
Unatoka nenda wapi?
Hauwezi kutoka kabisa.
Kwani kuwasiliana tu.
Unawasiliana na, yani hata uko kuwasiliana kwenyewe na ndugu zako ndo mpaka ukishakaa tena labda ukipata bosi mzuri, ukimwambia mimi nahitaji simu labda niwe nawasiliana na ndugu zangu, ndo atakununulia simu kwa mshahara wako utaletewa.
Mm. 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 Mm.
Ukipata mabosi ndo kama wa kwangu mimi, ndugu zako ongei naye mpaka ongee nao kwenye simu yake.
Mm. Mm. Okay. Na hapo penyewe mnatumia wifi. Inaamini kumpigia simu hadi uwe na bando.
Uwe na bando kutokana kule siwezi kuwa na namba ya Tanzania na kuongea kwake lazima muongee WhatsApp.
Mm. WhatsApp. Oh. Okay.
Maisha yakaanza.
Kwanza kabisa tutaka tufahamu ulijisikiaje ulivyopata ule mchongo sasa wa kutoka hapa kwenda Oman baada ya rafiki yako kukuunganisha, yani ulijisikiaje?
Kiukweli nilijisikia vizuri.
Mm.
Nilijisikia vizuri sana.
Mhm.
Hata nilikuwa na mchumba wangu nikamwambia amenikatalia nisiende, lakini nikamwambia ngoja tu niende kwa sababu tulikuwa tunapendana sana, ngoja niende.
Mm. Mm. Nitafute maisha.
Nitafute maisha hiyo miaka 3 tu mimi nikirudi kwa kuanzia pako.
Mm, mm. Mm. Kwa kuanzia papo. Oh. Na ukawa unamwambia labda mpenzi wako labda akutafutiage kiwanja au mfanye nini ili ukirudi at least kwa kuanzia pawepo kwamba maisha yenu yawe vipi?
Sawa? Yaani kwa jinsi nilivyokuwa nampenda, nikamwambia ni mshahara wangu wa kwanza tu nitakutumia uweze kununua kiwanja.
Mm. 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 Mm.
Yaani sio niwatumie wazazi wangu, nitamtumia yeye anunue kiwanja,
Mm. Okay. Mm.
na baada ya hapo mishahara itakayoendelea tutaanza kujenga nyumba mdogo mdogo.
Mm. Mm.
Aligoma sana, lakini baadaye akasema basi sawa, we nenda.
Mm. Mm. Okay. Nenda kapambane.
Nikamwambia sawa, nenda kapambane, ukirudi maisha mengine yataendelea.
Mm. Okay.
Nikamwambia naomba kuwa makini sana utakapobaki.
Mm. Okay.
Akaniambia usijali, nawe kuwa makini unapoenda.
Mm.
Nikamwambia sawa.
Mm.
Nikaondoka, huwezi amini, yani kanyaga tu ndani ya ile ardhi.
Mm. Ya Falme za Kiarabu.
Nilifurahi sana, yani moyo wangu ulifurahi sana.
Ah.
Nikasema na mimi hatimaye leo nimetoka nje ya Tanzania na nimekuja kufanya kazi sehemu tofauti na nchini kwetu.
Mm. Nimetoka nje ya Tanzania. Oh, ukamfurahia rafiki yako.
Sana sana, yani nimefurahi sana baada ya kufika pale.
Okay. Okay. Kuna vitu gani ambavyo rafiki yako alikuambia kuhusiana na Falme za Kiarabu?
Kwa kuwa yeye pale alipokuwa anaishi ni sehemu nzuri, lakini aliniambia tu chunga usiwe na mazoea na bosi wako wa kiume.
Mm. Mm. Okay. Wale watu.
Yani asilimia kubwa wanawake wa kule hapendi mwanaume wake awe na mazoea na mfanyakazi.
Mm. Mm. Apende kuibiwa.
Nahisi ndo wanawazaga hivyo kuibiwa. Sasa sijui maana wenzetu wale wana rangi tofauti na sisi.
Okay.
Sasa mwanaume ataibaje rangi tofauti na yeye kati
Mm. Na nasikia pale wengi wanapenda kwa sababu Watanzania au watu kutoka Afrika wana umbo fulani fulani hivi ambalo Waarabu hawana.
Hiyo ni ukweli kwa sababu wale wenzetu, sitaki kuongea sana, ngoja tu niongelee haya ambayo yamenikuta.
Okay.
Basi kwa mara ya kwanza nilipofika, nilipokelewa vizuri kwa sababu kule wafanyakazi wapo wengi kutoka nchi tofauti tofauti.
Mm. Mm. Mm.
Kwa ile sehemu nilipokuwa naishi mimi, nilikuta Watanzania wenzangu wawili na tukawa tunaongea Kiswahili, japo hatujatoka mkoa mmoja, lakini ni Watanzania.
Mm. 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 Mm.
Sisi Watanzania wote ni ndugu.
Okay.
Kwanza nilipofika
Mm.
wakaniuliza, na wewe Mtanzania unaongea Kiswahili?
Mm.
Nikaambia ndio.
Okay.
Akaniambia, nani amekufanyia mpango wa kuja huku?
Mm.
Nikaambia kuna rafiki yangu ndo ametufanyia mpango wa kuja huku.
Mm.
Yaani nakuonea huruma sana.
Oh.
Mmoja ndo alikuwa anamalizia mwaka wake wa mwisho, mwingine alikuwa yupo yani yeye ndo kwanza na miezi 6.
Mm. Mm. Ana miezi 6.
Yaani ina maana tumefika mimi na yeye tumepishana tu hiyo miezi 6.
Oh, kwa maana hiyo wewe ulitaka uje ukave nafasi ya yule ambaye anataka kumaliza.
Anataka kumaliza.
Okay.
Basi akaniambia yani hii nyumba sijui.
Mm. Kama utaweza.
Yaani hapo ndo kitu cha kwanza nilipoanza kuogopa. Nitaweza kwa nini?
Mm.
Bosi ana mateso. Yaani sisi watu weusi tunanyanyaswa sana.
Nanyanyasa sana na Waarabu.
Na ndo hivyo ukishafika huku hauna cha kufanya kwa sababu ukiangalia kwenye familia yako hakuna mtu mwenye pesa, umetoka kwenu umekuja huku kutafuta hela, umeshakata mkataba,
Mm. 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 Mhm. Na passport mna eh, okay.
na kule mkifika pasipoti mnanyang'anywa.
Passport mnanyang'anya. Oh.
Ila mimi alichoniambia rafiki yangu,
Mm.
kuwa makini na pasipoti yako.
Okay.
Yaani ukifika kule usimuoneshe mtu pasipoti yako na wala usiruhusu mtu mwingine kuichukua.
Mm. Mhm.
Kwa sababu utakapofanyiwa tukio lolote,
Mm.
mfano kama labda umepata uelewa wa kutoka kwenda balozi ya nchini kwenu, lazima upokelewe na ile pasipoti.
Mm. Mm. Okay.
Bila pasipoti utapokelewaje?
Mm.
Nikamwambia sawa. Basi nikaanza maisha kwa siku ya kwanza, japo aliniogopesha.
Mm.
Kaanza maisha, huwezi amini, maisha ya kule ni magumu sana.
Mhm. Mm. Mhm. Ugumu wake upo wapi?
Nasema magumu kivipi?
Mm.
Kazi za ndani za Tanzania na za kule ni tofauti.
Mm. Mm. Mhm.
Kwanza mnachelewa kulala, umelala mapema ni saa 6, saa 7 umelala mapema.
Mhm. Eh? Okay.
Lakini nakumbuka huku nilikuwa nafanya kazi saa 2 tu, yani nikishamaliza kazi zangu watu wamekula saa 2, bosi wangu ananiruhusu naangalia movie, kama yeye ameenda kulala, muda wote ule ninapojisikia nalala.
Mm. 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 Mm.
Na sio kwamba bosi wangu ashaniambia ishi kama unaishi nyumbani, kwa sababu ile mimi ndio ilikuwa sehemu yangu ya kwanza kufanya kazi kwa Tanzania.
Okay. Okay. Mhm.
Ishi kama unaishi nyumbani. Kwa hiyo pale nilikuwa naishi na watoto wawili, mmoja mdogo mwingine anasoma.
Okay. Mm.
Nikiamka saa 12 nikishamwandaa mtoto naendelea kulala mpaka mtoto mdogo aamke.
Mm. Aha.
Bosi wangu anaenda kazini.
Mm.
Lakini nilichokutana nacho kule, saa 10 unatakiwa kuamka.
Mm. Mm.
Unalala masaa mangapi ukiwa umelala saa 7? Masaa machache sana.
Mhm.
Unafanya kazi, unafanya kazi mpaka unachoka. Si unajua nyumba zao kule zilivyo kubwa.
Mm.
Yaani kama ndo wewe kazi yako kusafisha, basi utasafisha vyumba vyote, yani ukitoka hapo uko hoi.
Mm. Upo.
Bora uwe unafanya kazi hivyo, alafu unakula kwa wakati.
Eh.
Kipengele
Kwa hiyo baada ya kumaliza kazi ndo nakula.
kikaanzia kwenye kula kwanza.
Mhm.
Mimi ninavyopenda kula kula.
Mhm.
Hapo ndo kipengele kikaanza.
Mm.
Kula mnahesabiwa, yani chakula kile mnahesabiwa kula, mnawekewa chakula kwenye sahani, sio mjipakulie wenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Mnawaandalia watu chakula, wakishamaliza kula bosi wako wa kike ndo anakuja anawapakulia kila mfanyakazi chakula chake.
Okay.
Mimi tena ushazoea nyumbani kwetu tunakula tunakula mpaka chakula tunabakisha.
Mm.
Hicho kitu cha kwanza kikanishinda kwanza. Lakini itabidi nivumilie kwa sababu nimeshafanya nini?
Mm.
Nimeshafika sehemu ya kufanya kazi na ndo mazingira ndo haya.
Mm. Mm. Okay.
Nikawauliza wenzangu ambao nimewakuta, ndio huwa mnaishi hivyo?
Mm.
Akasema ndio, ndio maisha yetu ya kila siku, na hapo bado, wewe huo ndio mwanzo, hapo bado.
Mm. Mm. Mm.
Mimi sitaki kukuambia sana kwa sababu nitakuogopesha. Kwa nini nikuogopeshe wakati maisha ndio yanaendelea?
Okay. Mm.
Basi tukawa tunaendelea kuishi, tumeishi. Nakumbuka katikati mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, tulipofika miezi mitatu, bosi wangu yule wa kiume alisafiri, akarudi.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Aliporudi mwanamke ndo akawa yupo serious.
Mhm.
Sitaki, kama nilivyoambiwa, akawa anaambia wale wenzangu, kama nilivyowaambia, sitaki mazoea na mume wangu, sitaki mazoea na vijana wangu, kwa sababu pale kuna vijana wakubwa tu.
Mm. Mhm. Mm. Okay.
Basi tukawa maisha yanaendelea, tunaishi.
Mm.
Mwisho wa siku yule mmoja akaja akaondoka, mkataba wake ulishaisha, tukabaki wawili pale ambao wa Tanzania.
Mm.
Lakini changamoto zikaanza. Bosi wangu kazi nyingi, tukawa kazi za mtu mwingine, kwa sababu pale kila mtu anapangiwa, anaenda na kazi yake pale, kila mtu anapangiwa kazi yake.
Kazi nyingi. Mm. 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 Okay.
Lakini mwisho wa siku pale waliondoka wafanyakazi wawili, hawakuletwa wafanyakazi wengine.
Mm.
Itabidi kazi za wale wawili tuwe tunafanya sisi.
Mhm.
Unashinda kuanzia asubuhi, unafanya kazi, unakuja kupata muda wa kupata chakula saa 10 toka asubuhi.
Mm. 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 Ni kupiga kazi.
Na hapo bado
Mm.
chakula chenyewe unakipata kwa manyanyaso, masimango.
Mm.
Bosi anakwambia, kwani nyie kwenu huwa mnakula nyie?
Mm.
Mnakula nini? Mngekuwa mnakula mngekuja mnakondeana hivi. Sijui ni ukimwangalia yeye mwenyewe hata we mnene, lakini mtu anakwambia hivyo, anakunyanyasa tu kwa sababu yeye anacho, wewe si umekuja kutafuta.
Mhm. Mm. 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 Na chakula chenu vipi? Ulikizoea mapema chakula cha kule? Kwa sababu huku kuna ugali, kule kuna vitu ambavyo huenda labda huku hujawahi kula. Mm.
Kwa haraka haraka sikuwa nimezoea.
Mhm.
Sikuwa nimezoea kwa sababu nilikuwa siwezi kupitisha siku 3 bila kula ugali kwa nyumbani kwetu.
Mm. Bila kula ugali. Mhm.
Lakini nilipofika kule nimekaa siku ya kwanza, nimekaa siku ya pili, ya tatu imepita, ya nne hatimaye nikamaliza wiki.
Mm. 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 Makambi, wali, nini. Mm.
Tena chakula chenyewe mnakula kile cha mwisho mwisho, yani watu wameshakula,
Mm. Mimi kumalizia.
mnamalizia. Nikasema haya maisha kweli, lakini kwenye kutafuta ndio hivyo, itabidi uvumilie kutokana na wenzangu walishaniambia hapa uchagui kula, unachaguliwa kula.
Mm. Vumilie. Mhm. Mm.
Itabidi tu nivumilie hivyo hivyo.
Okay.
Basi maisha yakaendelea, tukawa tunaendelea kufanya kazi, kazi ngumu ngumu hatari.
Mm.
Nakumbuka kuna siku bosi wangu wa kiume aliniagiza.
Mm.
Baada ya kuniagiza, nikamletea kile kitu ambacho ameniagiza.
Mm.
Watu walikuwa hapo bize, kila mtu na bosi wangu wa asilimia kubwa yule wa kike huwa anapenda kukaa chumbani kwake.
Mhm.
Akaniambia, Amina wewe binti mzuri sana.
Mm.
Nikaambia asante, nikawa naondoka.
Mm.
Nilipokuwa naondoka akaongea kwa sauti, unanidharau?
Mm.
Unanidharau? Kiasi kwamba yule mwanamke wake akasikia, akatoka chumbani.
Mm. Mm.
Alipotoka akauliza nini? Akasema sio mimi namwagiza ananidharau. Yaani namwambia ninyoshe nguo yangu ananidharau.
Mm.
Kwa nini ananidharau? Kwa hiyo ndio unawafundisha mabinti wao wanadharau mabosi zao?
Mhm.
Akamwambia mume wake, akawa anaongea, basi nenda, mimi nitaongea naye.
Mm.
Nilipotoka pale nikavutwa chumbani.
Mm.
Huwezi amini,
Mm.
nilipigwa kama mtoto mdogo.
Mm.
Kipigo ambacho mzazi wangu yote hakuwahi kunipiga hata siku moja.
Mm.
Sikuwahi kufikiria kama mzazi wangu atakuja kunipiga, wala sikuwahi kufikiria kama nitakuja kupokea kipigo kama hicho.
Okay.
Nilipigwa huku kote na alama huku na mkanda.
Mm.
Basi tena nikaambiwa haya, kuna nguo kule nenda kafue. Yaani hapo nimeshatoka kwenye kipigo na naambiwa nikafue. Nikasema sawa.
Rafiki yangu akaja yule ambaye ni Mtanzania mwenzangu, akaniambia pole, hayo ndo maisha tunayopitia sisi wote, hakuna anayeishi vizuri humu ndani.
Mm. Mm. Mm.
Sawa. Akaja akawa ananisaidia saidia kufua, akaniambia basi endelea kufua kwa sababu nikikutwa tu mimi hapa nitapewa kesi nyingine na mimi.
Mm. Na wewe unahusika.
Akaondoka, nikaambia basi nenda. Nikaendelea kufua, nikaendelea kufua mpaka saa 12 jioni, sijala tokea asubuhi hapa mpaka saa 12.
Mm. Mm.
Bosi wangu alipotoka, wameshaandaa chakula, ambao wapo kwenye upande wa chakula wameshaandaa chakula, kaekewa mezani, muda wa kuja kupakuliwa sisi chakula.
Mhm.
Nikaambiwa, wewe si unajifanya mjeuri, hakuna kula hapa leo.
Mm. Mm.
Yaani hapa hakuna kula. Mimi nikabaki tu kulia. Hasi nikalala hivyo hivyo, sikula ile siku.
Mm.
Nikashinda pia. Lakini kwa kuwa najua huku so nchini kwetu, so nyumbani, acha nivumilie.
Sio nyumbani. Mm.
Nikakaza, nikafanya kazi. Yule bosi wangu wa kiume akanifuata. Aliponifuata akaniambia mimi kuna kitu nakitaka na ukikataa tu naenda kumwambia bosi wako kile ulichokipata jana utakachokipata leo ni zaidi.
Mm. Mm. Mhm.
Mimi nikakataa sana, nikaambia hapana, mimi siwezi kufanya hivyo.
Mm.
Akasema unakataa? Unakataa? Nitamwambia bosi wako sasa hivi. Kama unavyojua tena, nilichokipata jana sitamani kinitokee tena leo.
Mm.
Bado nina maumivu, nikapata tena maumivu ndani ya maumivu.
Mm. Mm. Mhm.
Kabidi nikubali.
Mm.
Bosi wangu akafanya vitu anavyovihitaji.
Mm.
Alipomaliza akawa ananisifia, wewe ni mtoto mzuri sana, hutaki kuishi haya maisha unayoyaishi.
Mhm.
Lakini kwa sababu mimi hapo nilishakuwa na ghadhabu imenijaa,
Mm.
roho yangu iliniuma sana.
Mm.
Tukafanya, nikaendelea kufanya, nikatoka nje nikaendelea kufanya kazi, kuongea naye kitu chochote.
Mm.
Ila baada ya hapo maisha yakawa yanaendelea. Akaniambia, nakumbuka siku moja ameenda kazini amerudi, akaanza kuniletea zawadi.
Mm.
Akaniambia katika mabinti wote, wewe ndo binti ambaye nimekuelewa.
Mm.
Pokea zawadi yangu.
Mhm. Mm.
Mimi nikakataa kataa, lakini mwisho wa siku akaniazimisha, akanipa.
Mm. Mm.
Siku nyingine tena ikawa tabia yake ameshazoea, akijisikia aje huko kwa mke wake hajalizika, anakuja kwangu ananifanyia.
Mm. Mm. Mm.
Mwisho wa siku na mimi nikawa sasa nimemchukulia tu hivyo kama mtu ambaye una mahusiano naye kama mpenzi wako.
Mm. Mm. Okay.
Akaa akienda kazini ananiletea zawadi, nikawa tena na uhuru, japo nafanya kazi, sikumwambia mtu yoyote mule ndani.
Mm. Mm. Mm.
Nikawa amenipatia simu, naongea na ndugu zangu.
Mm.
Vipi huko? Nikaambia maisha mazuri, lakini japo sio mazuri sana, lakini naishi tu vizuri.
Mm. Mhm.
Nikawa pia nawatumia pesa ndugu zangu. Hapo nilikuwa nimeshamaliza tena mwaka.
Okay.
Katika hiyo miaka mitatu ina maana nimebakisha miaka miwili.
Mm.
Basi tukawa tunaendelea na mahusiano hivyo hivyo ya kimya kimya na yule mwanaume.
Mm. Mhm.
Akawa amenipenda sana.
Mm.
Sana, yani nikizungumzia kunipenda amenipenda kwa sababu alikuwa ananikea kama mke wake.
Mhm. Mhm.
Akitoka kazini zawadi kama kawaida, pesa zile za Kiarabu ananipa, mimi nikifika nampa yule.
Mm. Mm. Mm.
Kuna rafiki yangu yule ambaye nimekutana naye pale pale, akawa amenionyesha mtu ambaye huwa ana nini, anampa pesa anatutumia.
Mm. Mhm. Mm. Okay.
Kwa mimi akinipa zile pesa nawapa, namtumia mama yangu.
Mm.
Mwisho wa siku nikaambia mama yangu basi fanya mpango wa kiwanja.
Mm.
Mama kweli akaninunulia kiwanja.
Mhm.
Na akafanya kweli mpango wa kiwanja, nikawa napata hela ni nje na mshahara wangu, nikawa napata hela nyingi sana kutokana nikimwambia nina shida labda mamangu ana shida ya kitu hiki, ananiambia sawa, ananipa pesa, anamtumia.
Mm. Mm.
Akaniambia basi ukimaliza hiyo miaka mitatu mimi naomba uongeze miaka mingine, au kama utaongeza miaka mingine mimi nitahitaji nikufungulie biashara, tuwe tunaonana huko huko Tanzania, mimi nitakuwa nakuja.
Mm. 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 Okay.
Basi kiukweli mahusiano yakawa mazuri.
Na ukumbuke hapo kijijini nilishamwacha mchumba wangu na tulikiana ahadi nyingi tu. Baada ya hapo nikaa nimempigia yule mchumba wangu, tukaa tunawasiliana na yeye. Akaniambia vipi huko, uliniambia mshahara wako wa kwanza tu utanitumia, mbona mpaka sasa hivi? Nikamwambia usijali nitakutumia. Nikaa namtumia tumia hela, lakini kwa sababu tena mapenzi yashakuwa kwa bosi. Mwisho wa siku nikaa naona hata simu zake zinanikera. Nikaambia bosi nibadilishie, nikaambia nataka nibadilishe WhatsApp yangu. Akaniambia sawa, ili kuna mtu sitaki anisumbue. Akaniambia sawa, nikabadilisha kwao, nikawa yule tena sipo naye. Nikahamia tena kwa bosi. Maisha akawa yanaendelea na bosi, mahusiano na bosi tena akawa kama mpenzi wangu. Yani tuna enjoy, hata tukiwa tumelala tuna enjoy, kwa sababu muda mwingi bosi wangu yule wa kike anakuwa yupo chumbani, hata ikiwa usiku mume wake anatoka, anaaga kaenda kazini, ananicheki mimi kwenye simu, kuna chumba hicho ndio huwa tunafanyia mambo yetu. Kwa sababu wafanyakazi wote huwa tunalala kwenye chumba kimoja. Nikawa hivyo, tukawa tunaendelea. Mwisho wa siku nakumbuka kuna kijana wake mdogo. Sio mdogo, yani ni mkubwa tu, lakini si unajua ni mtoto bado. Siku moja alikuja akatufumania. Akaniambia mimi, nimekuona we na baba mnatoka sehemu fulani. Nitamwambia mama. Nikamwambia mimi mbona sijawahi, huyo babako mwenyewe mimi sina hata mazoea naye. Akaniambia kama unataka nisiseme basi na mimi nipe. Nikaambia hapana, mimi siwezi. Wala mimi hata huyo babako mimi sijawahi kuwa na mahusiano naye kabisa. Nikawa nalia kabisa. Akaniambia unanifanya mimi mtoto mdogo? Nikaambia hapana, mimi sikuwahi kabisa na wala siwezi kufanya hivyo vitu. Jioni babake aliporudi kazini nikamwambia, akaniambia achana naye yule, mimi nitaongea naye. Kweli akaongea naye. Kesho yake tena yule mtoto akaniambia umemwambia babangu, sasa mimi nitamwambia mama. Nikaambia basi usimwambie, nisamee mimi, usimwambie mama yako. Akasema kama unataka nisimwambie lazima unipe. Nikaambia basi usijali, siku nyingine nitakupa, sasa hivi sipo vizuri. Tukawa tunaendelea na maisha. Mwisho wa siku nikaanza process za kujenga nyumbani kupitia zile zile pesa za bosi. Umeona? Lakini yule mtoto alipoona sasa mimi kila siku nampa tarehe kesho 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 kesho, hapo tena nikawa siongei na babake, nikawa naongea na yeye tu, akiniambia hivi namwambia basi usijali, siku nyingine, mi leo umenikuta sipo vizuri. Kutokana na yeye alikuwa bado anasoma, sio mtu wa kutulia sana nyumbani. Akirudi akiniambia vipi, naambia basi subiri siku nyingine. Dakika za mwisho uvumilivu ulipomshinda, akamwambia mama yake. Kumwambia mama yake, mama yake alinisema sana hiyo siku. Alinisema akaniambia unajifanya mjanja, unajifanya mjanja, kuna wenzako walikuja hivyo hivyo na wameondoka hapa, wengine wakiwa walemavu, wengine wakiwa yani wapo design yote. Sasa wewe naona unataka kuondoka ukiwa upo marehemu. Nikaambia hapana mama, mimi mbona sijawahi kufanya hivyo, na mimi namheshimu yule kama babangu. Tokea ile siku umenipiga mimi sikuwahi kuwa karibu naye hata mara moja. Akaniambia nao walisema hivyo hivyo, lakini nitafanya uchunguzi wangu. Hapo nimeshakaa zaidi ya mwaka na miezi, naendea miaka miwili sasa, bado sijamaliza mkataba. Baada ya hapo tukaa tumekaa, nakumbuka siku moja nikamwambia yule baba, nikamwambia mke wako ameshajua mahusiano yetu. Akaniambia yule hawezi kufanya kitu chochote, mimi si ndo mwanaume, nisikilize mimi. Nikamwambia lakini hapana, yule ni mke wako, Hata kama mimi na mahusiano na wewe, nimeingilia mahusiano yako wewe na mke wako, asije kuja kunifanyia kitu kibaya, mimi yule mwanamke namuogopa. Akasema hapana, hawezi kufanyia kitu chochote, wewe wala usiogope, niamini mimi. Basi tukaendelea kuishi, tumeishi. Kumbe yule mwanamke alikuwa bado yupo kwenye uchunguzi. Kwenye uchunguzi mimi nimeshafanya jitihada kule kwetu, nimejenga nyumba vizuri. Baadaye nimekaa kama miezi mitatu hapo sasa ndo namalizia mwaka wa pili ambao bado mwaka mmoja na kama mwaka mmoja na miezi 11. Umeona, nipo hiyo siku nakumbuka yule bosi wangu akanipigia simu kama kawaida, ilikuwa saa 9 usiku. Aliponipigia simu, katika siku ambazo siwezi kuzisahau kwenye maisha yangu ndio hiyo siku. Aliponipigia simu kama kawaida, nikajua tena mpenzi wangu amenipigia simu, ngoja niende. Nikaenda. Baada ya kwenda kweli tukaingia chumbani, lakini kabla tukufanya kitu chochote mlango ukagongwa, kwa sababu mlango tulifunga kwa ndani. Mlango ulipogongwa akasema huyu nani? Nikamwambia huenda mke wako. Akasema hapana, mke wangu mimi nimemwacha amelala, namjua akishalala mida ya saa hizi hawezi kuamka sasa hivi. Nikamwambia nenda basi uangalie, mbona sio kawaida mtu kugonga humu ndani, kwa sababu hiki chumba cha mtoto wangu ambaye hayupo. Nikamwambia mimi naogopa. Hapo sasa tunaongea tupo ndani, yule mtu akagonga tena. Nikaambia nenda. Mimi nikajificha chini ya uvungu wa kitanda. Nilipojificha akaenda kufungua, kweli bana alikuwa mke wake. Akasema mimi si nilikwambia, namsikia anaongea na mume wake, si nilikwambia unatembea na Amina umekataa, si nilikwambia mimi. Aya, hiki nini? Akaambia mbona huku nipo peke yangu mimi, nimejisikia tu kuja kulala huku, upo peke yako eh? Akamsukuma mwanaume wake akaingia ndani. Alipoingia ndani akaanza kutafuta, anafunua panzia, anafunua huku. Mwisho wa siku akainama chini ya uvungu akanitoa, huyu nani? Huyu nani? Yani sijakaa sawa, nimekofi. Mwanaume tena, si unajua tena mwanaume mbele ya mke wake hakuna chochote anachokiongea. Kakaa pembeni. Tena nakwambia usiingilie ugomvi kabisa, usiingilie kabisa. Akanichomoa akanipeleka sebleni, akawaamsha wasichana wote mule ndani. Nikaambia sasa ngoja nifanye tukio ili na nyie wote muwe mashuhuda, na mtu mwingine asije kufanya tena hiki kitu alichokuwa anakifanya mwenzenu. Nikasimamishwa pale, akatoa kuna mkanda mmoja huo. Siwezi kusahau hilo tukio.
Pole sana.
Kusahau. Asante. Akatoa ule mkanda. Alipoutoa nikavuliwa nguo zote. Akaanza kunipiga. Kaniambia lala na sitaki utikisike hata mara moja. Yaani hii ni adhabu yako ndogo sana. La sivyo ningekufanya kitu kibaya sana. Na ukitoka hapo kesho unaenda kupanda ndege unaondoka kwenu. Alinipiga kiasi kwamba mimi mpaka sasa hivi kwenye makalio nina alama. Siwezi kufunua kwa sababu hizo ni sehemu ambazo haziwezi kuonekana. Lakini mpaka leo hizo ni alama na nitaenda kufa nazo. Alinipiga sana mpaka damu zinanitoka. Mimi naenda kwetu siwezi kukaa, nafanya kulala mimi. Siwezi kukaa kabisa.
Pole sana.
Nashukuru sana.
Baada hapo, baada ya kurudi nyumbani, nini kiliendelea? Uliendelea kuwasiliana na yule mtu ambaye huyo bosi wako wa kiume?
Kwanza baada ya pale aliponipiga nikaachwa pale pale sebleni, mwanaume akaingia ndani. Kesho yake nikaa sijaondoka ile ndo nikaa nafanyiwa nini michakato ya kuondoka nyumbani, process za kuondoka nyumbani.
Process.
Mwanaume ameenda kazini, amerudi jioni. Alipokuja akaja chumbani moja kwa moja. Akaniambia pole sana, lakini mimi nikaa nimejifunika sitaki hata kuongea naye. Akaniambia hapana, Ukiondoka tu mimi kila kitu nitakugharamia, kila kitu nitakugharamia mpaka utapona, usijali.
Mm. Mm.
Hivyo ni vitu vidogo tu.
Mm.
Mimi nikaa nalia, nikaambia kama pale tu mwanamke wako amenifanyia hivi umeshindwa kunitetea, je, nikiondoka nyumbani kwetu utaweza kunifanyia kitu gani?
Mhm. Mm. Mm.
Akaniambia hapana, mi bado nakupenda.
Okay.
Nikaambia kwanza ondoka. Basi akaondoka. Alipoondoka kesho yake ndo nikawa siku ya safari sasa.
Mm.
Basi nikapelekwa na dereva airport, nimemaliza. Yani nilichoambulia ni ile nyumba ambayo nimejenga nyumbani, lakini mishahara yangu ya miezi 4 yote sikulipwa.
Mm. Mm. Kulipa.
Yani mshahara wa miezi 4 sikulipwa kutokana na yale majanga yalipotokea.
Mm. Okay.
Nikaondoka pale, nilichoambulia pia ni nauli tu ya kunifikisha nyumbani.
Mm.
Yani hicho tu ndo kitu ambacho namshukuru Mungu.
Mm. Mm.
Kwanza namshukuru Mungu mpaka leo nipo hai.
Okay.
Kwa sababu yule mwanamke ana roho mbaya, angenifanyia tukio ambalo mpaka sasa hivi mimi nisingekuwa hai.
Mm. Mm. Okay. Sawa. Wanasemaga kwamba asilimia kubwa wadada wa huku wa Tanzania au wa Afrika Mashariki mkienda kule mnapendwa sana kutokana na muonekano wenu, ndio maana mabosi wa kiume Waarabu wa kule wanapenda na mwisho wa siku mnaangukia kwenye kuvunja ndoa za watu. Ni kwamba Waarabu wanawapenda sana au wale watu kule wanawapenda sana kutokana na labda maumbo yenu au nini?
Hapana, mimi nahisi sio maumbo.
Mm.
Sio maumbo kwa sababu mimi hata mimi umbo langu ndo kama hivi unavyoniona hapa.
Okay.
Ndo hivi hivi nilivyo, ndo mwili wangu nimeenda nao na ndo nimerudi nao.
Mm. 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 Mm.
Vitu vingine sio vya kuongea ndugu mwandishi.
Okay, sio vya kuongea. Kwa hiyo huenda labda wakionja inakuwa ni shida sana kwa
Lakini asilimia kubwa wanakwambia, mwanamke wa Kitanzania huwa ni mzuri sana kuliko, nikiongea mzuri naongelea uzuri wa kiutu uzima.
wa kule. Wa kiutu uzima. Okay.
Tofauti na wale weupe.
Okay.
Hicho tu ndo kitu ambacho wanatamani sana.
Wanatamani. Okay. Sawa. Tofauti na wewe, labda uliwahi sikia kwamba huyo bosi wa kiume aliwahi kutembea na dada wengine wa kazi hapo hapo kwake, au uliwahi sikia kwamba katika hizo sehemu labda kuna hiki na hiki?
Kwa mazungumzo yake yule mama ile siku ambayo amenikuta,
Mm. Mm.
ina maana yule mwanaume ndo tabia yake.
Mm.
Msichana wa kazi akija pale binti akimfanyia vitu kama hivyo, akimuelewa ndo anakuwa anamfanyia kama mimi, anamgharamia, maisha yanaenda.
Mm. Mm. Okay.
Ina maana mpaka akija kumkuta, na ndo maana aliniambia kuna wenzako wameondoka hapa akiwa walemavu, wewe nahisi unataka kuondoka hapa ukiwa umeshafariki.
Okay. Mm. Okay.
Ina maana ndo tabia yake.
Okay.
Na ni tabia yake kwa sababu gani?
Mm.
Alinifuata akaniambia atagharamia kila kitu, lakini nilipofika Tanzania pia sikuwahi kuona simu yake mpaka leo, wala sikuwahi kuongea naye.
Mm. Mm. Okay. Mawasiliano yapo?
Sikuwahi kuwa na mawasiliano naye tokea hapo.
Mm. Mm.
Nakumbuka tu siku moja niliingia kwenye akaunti yake yani nimeandika jina lake, nikamtafuta.
Mm. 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 Mm.
Baada ya kumtafuta akaniuliza nani, nilipomwambia mimi fulani akanipotezea kwa higi kunitafuta tena.
Mm. Mhm.
Tokea hapo, yani mpaka sasa hivi ninavyoongea hakuwahi kunitafuta tena.
Mm.
Ina maana zile ni tamaa zake, ameshamaliza anachokihitaji, yeye atabaki kuwa na mke wake na wewe atakuacha kwenye maisha yako.
Mm. Mm. Okay. Sawa. Kuna mambo kadha wa kadha yametokea huko, wengine wakihusishwa kufanyiwa kingono kinyume na maumbile. Vipi kwa upande wako, aliwahi kutokea hilo na bosi wako huyo alitaka au yeye alikuwa hapendi hicho kitu ambacho tuhuma huwa zinatokea kwenye mitandao ya kijamii tukiona kwamba mabosi wa kule asilimia kubwa wanapenda sana kinyume na maumbile?
Aliyewahi kuniambia hivyo ni yule kijana wake, lakini yeye hakuwahi kuniambia hivyo.
Mm. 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 Mm.
Akaniambia yule kijana wake, nakumbuka hiyo siku ameniambia nitamwambia mama kama unataka, na hicho ndio kilichofanya mimi nilikuwa namkataa, kwa sababu yeye anasema mimi siwezi kutumia huku, lazima nitumie huku sehemu ya pili.
Mm. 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 Mm.
Nikamwambia mimi sijawahi. Hujawahi? Kwani babangu mbona huwa anafanya?
Mm.
Ina maana huwezi kunipa mimi, unataka umpe babangu tu.
Mhm.
Nikaambia hapana. Kwa hiyo ina maana hizo ni tabia zao.
Mm.
Yaani hizo ni tabia zao, kwa sababu hata kuna mtu ashaye kufanya kazi binti na yeye.
Mm. Mm.
Binti kama mimi ashaye kufanya kazi wa huko huko kijijini kwetu.
Mm. Mm. Mm.
Alirudi akiwa analalamika sana, akawa anasema yani wanaume wa Kiarabu wana tabia mbaya. Sasa yeye mwenzangu alikutana na vijana
Mm. Mm. Hilo. Okay.
wa hiyo nyumba ambayo alikuwa anafanya kazi, vijana wake ndio ambao wamemfanyia hivyo tena kinguvu.
Mm. Okay. Sawa.
Mimi sikuwahi.
Sawa, neno lako moja kwa wale ambao wanatamani kwenda huko kufanya kazi za ndani, Falme za Kiarabu, wafanye kitu gani? Lakini pia wajihadhari na lipi? Wakiona danger hii wajiepusheje?
Kitu ambacho cha kujiepusha kikubwa ni kuwa na mazoea na bosi, baba wa ile nyumba.
Mm. Mhm. Mm.
Yaani kuwa na mazoea na watu wote, kuwa na mahusiano na watu wote, lakini sio mwanaume mwenye mke wake.
Mm. Okay.
Yaani bora uwe vijana wawe wanakuchezea, wanakufanya nini, wewe rizika tu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini usikubali bosi akakulaghai akakwambia mimi nitamwacha mke wangu au mimi mke wangu siku atakapojua mimi nitakutetea.
Mm. Mm. Mm.
Sio kweli.
Okay.
Siku zote mwanaume anasimama kwenye upande wa mwanamke wake, na ndicho kilichonikuta mimi.
Mm. Okay. Pole sana.
Nashukuru sana, asante.
Okay. Yes, bwana na mpenzi mtazamaji, tulikuwa na dada yetu kama ambavyo amekupa story kuhusiana na maisha ya ughaibuni bwana, wadada wa kazi, yale ambayo yanawakuta na ukikataa tu utarudishwa kwenu bwana. Sasa hayo yanatokeza, cha msingi wafanye kitu gani? Maoni yako ni muhimu sana, comment yako ni ya msingi sana. Mshauri mtu yote ambaye anaenda kufanya kazi nchi za Kiarabu. Yes.